Nini tetemeko linapita Mbagala? Kwa nini why? Kwa nini tetemeko linapita Mbagala? Leo nataka niwafunulie siri hii, sawa? Siri hii ya tetemeko kupita Mbagala na Mbagala kukatika. Kwa nini? Senta kuu, senta yenyewe iko Mbagala Saku.
Ya wakazi wa Saku Mbagala jijini Dar es Salaam. Baadhi ya wakazi wa Saku Mbagala jijini Dar es Salaam. Baadhi ya wakazi wa Saku Mbagala jijini Dar es Salaam wamekumbwa na taharuki baada ya nyumba zao kutitia na zingine kubomoka, wakidai kwamba hali hiyo imeanza wiki mbili zilizopita.
Si kama ambavyo mmezoea bomoa bomoa. Hii ni nyumba ambayo imedondoka kutokana na hii hali iliyojitokeza katika eneo hili la Mbagala Saku. Kutokana na hii hali iliyojitokeza katika eneo hili la Mbagala Saku.
Baadhi ya wakazi wa Saku Mbagala jijini Dar es Salaam. Baadhi ya wakazi wa Saku Mbagala jijini Dar es Salaam. Baadhi ya wakazi wa Saku Mbagala jijini Dar es Salaam wamekumbwa na taharuki baada ya nyumba zao kutitia na zingine kubomoka, wakidai kwamba hali hiyo imeanza wiki mbili zilizopita na kusababisha kuyakimbia makazi yao kwa kuhofia usalama wa maisha yao, huku wengine wakikosa mahali pa kuishi. Kamera ya Channel 10 imefika katika eneo hilo na kujionea hali ilivyo, ambapo wakazi hao wamesema nyumba hizo zinabomoka katika nyakati tofauti kwenye mkondo mmoja. Tujiunge na mwandishi wetu Beatrice Eric aliyefika katika eneo hilo.
Mtazamaji wa Channel 10, hapa nyuma yangu unazoziona ni nyumba au baadhi ya nyumba ambazo tayari zimebomoka kutokana na hiyo sintofahamu iliyoibuka katika eneo hili. Wananchi wanaoishi katika eneo hili watatueleza ni namna gani hali hii imejitokeza, imeanza lini na ilikuwa kuwaje, maana tayari wameshakimbia nyumba.
Tunaomba tu kama hivyo. Mimi sasa hivi niliweka mabati pale, lakini nimeomba barazani juu kwa watu, ndio hivyo nimehifadhiwa na watoto wanasoma, sina pa kukaa. Yaani ndo maisha magumu. Unaponiona naomba msaada, kama mimi sina makazi kabisa, nyumba yote kama hii nilijiwekeza chini ya miaka 15 hapa, lakini nimepoteza kila kitu, sina kiwanja wala nyumba, na sielewi mpasuo huu chini kuna nini, kwa sababu mpasuo unatembea, umemaliza nyumba zote unaziona paka kule, na mpasuo upo tu juu kilimani, chini kule ni kuzima, umepita tu juu.
Na wana kijiji wote wa Saku hatuna sehemu ya kukaa. Mheshimiwa viongozi mliokopo ngazi za juu, naomba mtufikirie hili swala. Hatuna makazi ya kukaa, tuna watoto, mababa wametukimbia, baba sisi, mama sisi. Ndani mwangu kuna tope, Saku mzima ina tope, hamna mtu sehemu ya kuishi. Viongozi mliokuwa ngazi za juu, naombeni mtu angalie hatima yetu, hatuna sehemu ya kukaa.
Kwamba inaporomoka vilimani, inaporomoka bondeni, hapana. Huu mstari ulianzia juu unafuata hivi mpaka kulipoishia. Kwa hiyo ile ardhi inaidimia chini. Hatujui hapa chini sasa kuna nini. Na tunaomba serikali ije kutusaidia kuhusu mstari. Kwanza kufanya uchunguzi mstari kwa nini? Je, hapa chini kuna nini? Tusiendelee kukaa tu hivi hivi vile tuje kuumia.
Katika eneo hili hatujui ni nini, kwa sababu mwamba umetokea huko unapasuka tu, unapata mstari. Nyumba zote za eneo hili zote zimemongonyoka. Kwa hiyo hatujui chini hapa kuna nini.
Baada ya kuzungumza na wakazi wa eneo hili na kuiomba serikali kufika katika eneo hili kwa ajili ya kufanya uchunguzi ili kubaini ni nini kinachoendelea, tutakwenda kutafuta pia viongozi wa serikali ili waweze kuzungumzia eneo hili limekumbwa na kadhia gani.
Jambo la kwanza, tumeshaongea na wataalamu wawasiliane na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam upande wa miamba, watusaidie tujue, je, ile ni landslide ya kawaida au kuna movement of plates huku chini, mambo ya kitaalamu zaidi, au je tu ni mvua tu iliyokuwa imeongezeka ikawa nyingi, ardhi ikawa tepetepe. Kwa hiyo haya mambo sio ya kukurupuka, ni ya kitaalamu, lazima yajibiwe kitaalamu.
Hapo unapoona si kama ambavyo mmezoea bomoa bomoa. Hii ni nyumba ambayo imedondoka kutokana na hii hali iliyojitokeza katika eneo hili la Mbagala Saku. Kutokana na hii hali iliyojitokeza katika eneo hili la Mbagala Saku.
Kwa nini tetemeko linapita Mbagala? Kwa nini why? Kwa nini tetemeko linapita Mbagala? Leo nataka niwafunulie siri hii, sawa? Siri hii ya tetemeko kupita Mbagala na Mbagala kukatika. Kwa nini? Senta kuu, senta yenyewe iko Mbagala Saku. Kule Saku kule, ushasikia Mbagala Saku kule. Sawa. Kule Ndiyo eneo lenyewe sasa, yani eneo lenyewe ambapo ameweka kiti, ameweka. Kwa nini? Ili tetemeko linakwenda kupiga haya maeneo, na kwa namna ambavyo ardhi itapasuka, ardhi itaachia, sawa, lazima mji utatikisika, mji utaanguka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ambavyo itapata katika, manake kama hapa kwenye nchi kavu, manake pataachia hivyo, baharini patakuwa pameachia kiasi gani, na ndipo mchafuko utakapotokea. Na hili linapitia mpasuko huu, unapitia Mbagala, unapitia Gongo la Mboto, huu mpasuko, hayo maeneo ndiko mpasuko huo unapita. Na kwa nini upite hapo? Kuna sababu, hiyo siri nitakwambia siku nyingine, sio leo. Kazi ipo. 23 ni mwaka wa kuandaa majanga, kuanza majanga. 24 ndio majanga kamili. 25 tunaenda kumalizia malizia. Kwa hiyo huko mbele sitakwambia nini kitakachotokea. Amen. Tuendelee na leo nataka nikueleze kuhusu Mbagala, na nilikueleza kuhusu tetemeko litakalokuja litapita Mbagala. Amen. Nilikueleza hivyo. Amen. Na nikakwambia nitakwambia kwa nini Mbagala. Amen. Kwa nini inaonekana hivyo. Amen. Amen. Kwa leo nataka nizungumzie sasa swala la Mbagala. Kwa nini tetemeko linapita Mbagala? Kwa nini, why? Kwa nini tetemeko linapita Mbagala? Leo nataka niwafunulie siri hii, sawa? Siri hii ya tetemeko kupita Mbagala na Mbagala kukatika. Kwa nini? Leo nawapa hii siri. Amen. Naomba unisikize kwa makini sana. Mimi ni nabii wa Mungu ambaye nimetumwa na Mungu, ninajua vitu vingi na ninaona vitu vingi sana kwenye nchi hii. Amen. Nishakueleza vitu vingi sana. Sasa basi, leo nataka nikueleze kuhusu hiyo Mbagala jinsi ilivyo, sawa? Nilikueleza ile hatua ya 6 ya kumshinda Mungu wa Tanzania. Amen. Amen. Na Mungu alituambia tuweke madhabahu ili tuongeze nguvu ya kushindana na huyo Mungu wa Tanzania na miungu ya dunia kwa ujumla. Amen. Unanielewa? Sasa basi, madhabahu sisi tumeiweka Mbagala, sawa? Kwa sababu Mungu ndo ametutuma tukaweke huko, sawa? Kwa sababu ili tupambane vizuri na huyo Mungu wa Dar es Salaam, maana Mbagala kule ndiko alikoweka kiti chake cha enzi. Yule joka wa vichwa saba pale Mbagala ndipo alipoweka kiti chake. Amen. Na kafara zote za Freemason za watoto wachanga, machifu wote wanaofariki, sawa, wanakuja kuzikwa Mbagala kichawi, kishirikina. Yaani chifu amekufa Botswana, chifu amekufa Kongo, anakuja kuzikwa Mbagala pale kwa siri. Kichawi anakuja kuzikwa hapo. Amen. Kwa sababu machifu wote ni watu ambao wana mambo ya mila, mambo ya uchawi, mambo ya uganga. Kwa hiyo na maana yake hapo wanakuwa wamepewa na shetani, sawa, au wamekumtumikia shetani kwenye hizo nafasi, sawa. Kwa hiyo wanaletwa hapo. Amen. Kwa hiyo Dar es Salaam ndio ilikuwa ni jalala. Sehemu yenyewe ni wapi? Ni Mbagala. Amen. Kwa hiyo eneo zima la Mbagala ni eneo la makaburini, eneo la makaburi. Amen. Kwa tutumwa na Mungu twende tukapambane naye hapo hapo alipo, tukaweka madhabahu ili tupambane naye. Sawa? Tukamshinda. Amen. Na ndio nikwambia Tumemshinda fedha. Yaani fedha ni mtu ambaye mtu huyo ndo alikuwa anaishi Mbagala, hajijui, hajitambui. Lakini Mungu akatufunulia, tukaweka madhabahu na yule mtu tukampata. Sawa. Na tukafanya ukombozi katika roho. Na ukaona fedha, Benki ya Dunia inasema kwamba fedha imeanguka, uchumi sijui umeyumba, sijui vitu gani vimetokea. Amen. Manake pale alipoweka makao shetani ndio alikuwa ameshikilia fedha ya dunia, ambapo fedha ya dunia inatoka nchi hii, inatoka Tanzania. Amen. Ndio shetani alipoenda kuweka kiti chake. Yote anataka ukombozi kuikomboa, lazima awe ni mtu wa pekee. Amen. Wakati mapambano yanaendelea hapo, huyo mtu alikuwa anakuja. Anasema kuna mtu amenijia usiku ananiambia mimi ni Enoki. Nikamwambia hapana, mimi sio Enoki. Anasema, anamwambia basi utakuwa uko na huyo mchungaji wako atakuwa ni Enoki. Huyo nabii wako atakuwa ni Enoki. Anakuja ananiambia, namwambia hiyo ni roho. Yaani huyo sio Mungu, ni roho ya udanganyifu. Ingekuwa ni roho ya Mungu angejua mimi ni nani. Lakini kama amekuuliza wewe ni Enoki, alafu kamwambia wewe sio, akasema basi huyo nabii wako ni Enoki, maana yake hiyo ni roho ya giza ilikufuata, sio ya Mungu. Ya Mungu inatambua wewe ni nani na mimi ni nani. Sawa. Wewe sio Enoki. Wewe ni fedha ya nchi hii. Amen. Na Enoki alikuja kunitia nguvu wakati nataka kupambana naye huyo joka. Amen. Kwa hiyo tunaona kabisa huyu ilikuwa ni roho ya nini? Ya giza, najaribu kumpeleleza. Amen. Kwa namna ambavyo tulikuwa tunapambana mahali hapo. Amen. Kwa hiyo senta kuu, senta yenyewe iko Mbagala Saku. Kule Saku kule, ushasikia Mbagala Saku kule. Sawa. Kule ndio eneo lenyewe sasa, yani eneo lenyewe ambapo ameweka kiti, ameweka senta kiti chake pale. Sawa. Lakini maana yake ni Mbagala nzima. Amen. Ni Mbagala nzima. Kwa hiyo sisi tumeenda Mbagala kwa ajili ya kupambana naye tu, na tumeweza kupambana naye, mission ya Mbagala tumeimaliza. Bwana anasema hama, tukahamisha kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Na huyo joka anajiita Maji Matitu. Sawa? Maji Matitu. Yuko Saku kule ndo alipokaa, lakini anajiita Maji Matitu. Amen. Amen, ndio Tanzania nzima ndo alikuwa yeye, na hiyo Mbagala nzima ni makaburi ya wafu. Bwana nifunulia hayo makaburi, sawa. Nilihesabu mpaka nikashindwa. Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 22 na 23. Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akaua, nawe utamtundika juu ya mti. Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lakini utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa, amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Amen. Kumbe kuna mtu mmoja anaweza akaitia unajisi nchi. Kuna mtu mmoja anaweza akaikomboa nchi. Amen. Unaelewa? Kama Lutu, kama Ibrahimu alivyoiombea Sodoma na Gomora ipone, Bwana akasema nitaokoa wakiwa watu wangapi? Watano nitaokoa. Wakiwa watu 10 nitaacha kuangamiza mji. Lakini hata watu watano walikuwa hawafiki. Kilichofanyika, Mungu aliwaondoa wale watu wake peke yake, mji ukaangamia. Amen.